Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Diamond amekisema kwa Harmonize. Bwana Diamond kitu ambacho amemwambia au amekizungumza kumuhusu Harmonize bwana, nadhani hii ni moja kati ya pointi ambazo huwaga anazionaga kwamba ndo sehemu ya udhaifu ambayo ameiona kwa Harmonize, ambayo mara nyingi sana amekuwa akiitumia kumnyong'onyeza au kumwandama Harmonize kwa namna moja au nyingine. Hapa nazungumzia swala zima la mtu mzima Diamond Platnumz bwana, anapenda sana kumgusia Harmonize swala zima la cheni. Ni kwamba Diamond bwana, yeye tunaona siku hizi amekuwa akinunua cheni nyingi tu, ana cheni kibao, na cheni yake ile ambayo ya kichwa cha Simba, alafu kwenye meno hapa akawa ameandika maneno Simba, ni kwamba ameirudisha kwa mtu ambaye ni jeweler au sonara ambaye anamtengenezeaga hizi cheni kwa ajili ya kwenda kuongeza nakshi, na nakshi ambazo ameziongeza ni madini fulani hivi, lakini yana rangi kama yana rangi nyeusi, kijani, blue na njano. Yani hizo rangi nadhani utakuwa umeshaelewa kwamba ni rangi za bendera ya Tanzania. Kwa hiyo yale maneno Simba yamekuwa yamezungukiwa na hayo madini yenye rangi hizo kutengeneza kama bendera fulani hivi ya Tanzania. So hii ni cheni ambayo alishawahi kuinunuaga zamani kidogo, sema tu ameirudisha kwa huyo sonara wake ili aweze kuimodify au kuiongezea ubora, kuongeza urembo na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya kuipata tena, baada ya sonara sasa kumaliza kufanya hiyo kazi ya kuipimpu hiyo cheni, ni kwamba ameirudisha kwa Diamond. Sasa Diamond bwana amerekodi video ya hiyo cheni and then akaiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, alafu akadondosha dongo ambalo moja kwa moja hili dongo bwana linaonekana ni dongo ambalo linamuhusu Harmonize moja kwa moja, kwa sababu kila kipindi ambapo Harmonize akinunuaga cheni huaga Diamond naye pia anaendaga na anaposti akinunua cheni yake, na yeye pia huaga anaanza kusema kwamba acheni kuvaa mabati mtapata kutu, mtapata tetenasi, acheni kuvaa vitu feki na vitu vingine kama hivyo. Umeona? Lakini this time around tena hiyo pia imekuwa ni point yake. Na Harmonize katika vitu vyote ambavyo Diamond huaga akivifanya, huaga na kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond akivifanya ambavyo vinaonekanaga kama vile amemlenga Harmonize, huaga Harmonize anavijibu. Lakini kwenye swala la cheni kiukweli Harmonize huaga ajibu. Sasa hatujui kwamba kweli Harmonize anavaa vitu feki au la, lakini it is what it is. Ni kwamba hatujui sasa kama Harmonize cheni zake ni feki au vipi, lakini Diamond hiyo imeonekana ni kama sehemu ambayo ya udhaifu, sehemu ambayo anaiona kwamba hii ndo sehemu dhaifu ya kuichukulia kwa mtu mzima Harmonize. So Diamond ameposti alafu akasema kwamba hivi cheni zao huaga wanatengenezewaga kwa sonara gani? Ameuliza hivyo Diamond Platnumz. Alafu yeye sonara wake anaitwa Ace Jewels, ambaye ndiye anayemtengenezeaga Diamond hizo cheni zake. Yeah, of course hii cheni imeongezewa pia kitu kingine ukiachana hayo maneno ya Simba kuwa na bendera na rangi za bendera ya Tanzania, ni kwamba cheni hii bwana imeongezwa kama meno fulani hivi, yamekuwa kama mekundu mekundu hivi, yani kama yana damu, kuongeza tu urembo na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Sasa hapa bwana, watu bwana wamekuja juu na watu wengi sana wamehisi kabisa kwamba haya maneno bwana yalikuwa yanamlenga Harmonize moja kwa moja. Umeona eh? Haya maneno watu wameona kama vile yalikuwa yanamlenga Harmonize. Sasa kwa mujibu wa vitu ambavyo tumeviona hapa, kuna jamaa hapa amepost akasema kwamba Diamond anaiona cheni yake ni ya pekee sana, hadi anauliza wenzie wanatengenezewaga cheni kwa sonara yupi? Hili linaonekana ni kama dongo kwa Harmonize. Okay, kuna mtu mwingine hapa ameposti alafu akaandika kwamba anavaa cheni original sio feki. Unaona eh? Alafu akaandika kwamba Diamond havai cheni feki, ni original. Diamond Platnumz alisemwa sana kuwa yeye ndiye msanii wa kwanza Bongo kuwa star alafu anavaa vitu feki, ila leo ameweza kuonyesha cheni yake ambayo iliyokuwa original na sio feki. Hicho ndo kitu ambacho Diamond Platnumz amekisema, na hicho ndo kitu ambacho tumekishuhudia au tumekiona kime happen kwamba Diamond anadai kwamba cheni yake ni original na wala sio feki.
Sasa kutokana na hiyo sifa bwana, ni kwamba Diamond amekuwa akiwasema sasa wasanii wengine, ambapo hapa inaonekana kabisa kama vile ni jiwe amelitupa gizani, lakini lilikuwa kama vile linamhusu Harmonize Konde Boy. Kuna mtu mwingine hapa ameposti amesema kwamba huyu pamoja na watangazaji wake hawawezi kumaliza wiki bila kumzungumzia Konde. Sijui wanapataga faida gani. Sasa subiri tarehe 14 mtapata majibu yenu yote. Umeona bwana, mambo hayo. Inaonekana bwana Harmonize kuna kitu anakuja nacho bwana tarehe 14 baada ya haya yote kutokea. Umeona eh? Kwa hiyo ile issue ambayo tulikuwa tunaizungumza kwamba mambo ya mabango na nini, nikawa nasema kabisa kwamba hili bango bwana sio bure, kwamba Harmonize ameposti tu kwamba amelipia fedha nyingi ili mradi tu bango lionyeshwe pale limeandikwa single again, kwamba for no reason, yani ameposti tu kama vile kuuza sura. Hapana, huyu jamaa ana akili ya biashara na ile pale ni stunt ambayo anataka kufanyia project hivi karibuni. So hicho ndo kitu ambacho baadhi ya page ambazo zinamsupport Harmonize zimeanza kuelezea au kuwakilisha hiyo point kwa watu kwamba tarehe 14 siku ya Valentine's Day Harmonize ana jambo lake. Sasa huku Diamond yeye anajisifia cheni, huku Harmonize yeye anatengeneza project au anasuka mchongo wa kuja kuachia dongo siku ya tarehe 14. Ngoja tucheki comment za wadau zinazungumziaje baada ya kuonekana kama vile Diamond ametupa dongo kwenda kwa Harmonize. Okay? Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli atahangaika sana huyu jamaa. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba wewe fikiria, ana media kutwa inamsifia yeye, ana machawa kila sehemu, alafu Konde hana chawa, ana mashabiki tu, bado yeye halali kwa ajili yake. Da, ameandika hivyo. Yani anadai kwamba Diamond ana machawa wote, kazi yao ni kumsifia, lakini pia vile vile ana media ambayo kazi yake ile media pia ni kumsifia, lakini bado still bado anaendelea na yeye pia kutupa vijembe kwenda kwa Harmonize, ambaye yeye Harmonize hana media na wala hana machawa sasa hivi. Yeah, of course Harmonize sasa hivi hana chawa hata mmoja, lakini kwa upande wa Diamond kule tunamuona kuna Baba Levo, kuna Chibaba, kuna Juma Lokole, kuna Mwijaku, yani watu ana timu ya kina Isa Azam na watu wengine kibao ambao kazi yao ni kumsifia, tofauti na Harmonize jinsi anavyo roll. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, lakini umejishtukia. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, huu ni upuuzi tu, hakuna lolote jipya hapo, cheni cheni ya nini bwana, hatuna bari. Kwa mtu anasema kwamba yani akiongea tu anaumia mwaka mzima. Anasema kwamba mambo hayo. So anasema kwamba iwapo kama Harmonize akimjibu Diamond itakuwa ni big story, na ndo maana Harmonize amenyamaza kimya, amefocus na mambo yake. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea huko mitandaoni. Una lipi la kusema? Weka maoni yako bwana, tutakuwa tukisoma na kureplay. Yani wewe weka comment hapo chini katika comment section, sisi tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.